Washambuliaji wa Yanga hawafanyi kile kitu ambacho watu wengi wanatarajia. Unamaanisha eneo kubwa la wachezaji au idadi kubwa ya wachezaji. Unamzungumzia Pacome Zouzoua, unamzungumzia Max Nzengeli, unamzungumzia Andy Boyeli, unamzungumzia Prince Dube, pia unamzungumzia Clement Mzize. Sasa ukiangalia hawa watu wote kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wanafunga. Binafsi mimi sitaki kuamini kwamba hawa wachezaji hawajatendea haki Young Africans. Wanaitendea haki kwa sababu kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wanafunga. Unajua kuwa mshambuliaji haikugarantii kwamba utakuwa unafunga kila siku au utakuwa unafunga mfululizo. Unaweza ukaenda hata mechi 5 bila kufunga. Cristiano Ronaldo anaweza kaenda hata mechi 3 4 hajafunga. Lionel Messi anaweza kaenda mechi 2 3 hajafunga. Na ndio watu ambao kwenye kizazi hiki wanasemekana ni miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kutokea kwenye mpira wa miguu. Lakini kuna kipindi alikuwa anakumbana na ukame mpaka mechi 3, mechi 4. Sasa mchezaji kama Andy Boyeli au Prince Dube anapokaa mechi 3, 4, 5 hajafunga, sio ni kitu cha ajabu. Cha kwanza unapaswa kuwaheshimu wale wapinzani wanaocheza nao, kwa sababu wanaingia uwanjani wanajua sisi tunaenda kuizuia Young Africans, na ili uizuie Young Africans isipate matokeo unapaswa kuwakaba vilivyo washambuliaji wa Young Africans. Utaenda kumkaba Dube, utamkaba Andy Boyeli, utamkaba Clement Mzize, utamkaba Pacome, utamkaba Nzengeli. So unaposema washambuliaji hawaitendei haki Young Africans, binafsi nashindwa kuingia kwenye treni yako. Nitabakia kusema kwamba washambuliaji wa Young Africans wanaisaidia Young Africans kwenye nyakati tofauti tofauti. Huu ni mchezo wa 4 kwa Young Africans. Andy Boyeli ameshafunga magoli mawili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara if I'm not mistaken. Prince Dube I think kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa hakufunga. Mchezo dhidi ya Tanzania Prisons hakufunga. I think hana goli kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Bado ni mwanzoni mwa msimu, hatuwezi kumjaji moja kwa moja, na ukizingatia alikuwa anatoka bench kulingana na majeraha aliyokuwa anayapata, anakuja anapata muda kidogo wa kucheza, wakati mwingine anapata dakika nyingi za kucheza, lakini bado hajawa fiti. Wote tunafahamu ubora wa Prince Dube. Kitu ambacho mimi nina uhakika nacho, Prince Dube ni miongoni mwa washambuliaji tulionao wazuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kuna wakati anahukumiwa na muda. Yaani pale ambapo mashabiki wanamhitaji a step up performance yake na kufunga na kuisaidia timu, yeye anakuwa hapatikani either kwa majeraha au kwa sababu nyingine ambazo hawezi kuziweka wazi moja kwa moja, ambazo sometimes zinakuwa ni za kifamilia. So mimi siwezi kumlaumu eti kwa sababu kwenye hii michezo minne Prince Dube hajafunga. Siwezi kuingia kwenye hilo boti. As long as Young Africans wanapata matokeo ndo kitu muhimu. Tunapaswa kuangalia Young Africans wanapata matokeo. Wakiwa wanapata matokeo, kwa nini tuwawekee pressure wachezaji? Kama Young Africans ingekuwa haipati matokeo, then tungekuwa na haki kubwa sana ya kuwalaumu wachezaji wa Young Africans, hasa wale wanaounda safu ya ushambuliaji. Lakini kwa sababu Young Africans inapata matokeo, hebu tushikilie kwanza hapo. Tuwape break wachezaji wapumzike, then wajitafute warudi kwenye ubora wao, wataisaidia Young Africans. Andy Boyeli jana amefunga brace, amefunga mara mbili kwenye mchezo dhidi ya KMC. Hauwezi kuja kusema kwamba hawaisaidii team as long as wakipata nafasi wanafunga kama hivyo alivyofunga Andy Boyeli. Hiyo haki ya kusema Andy Boyeli haisaidii Yanga unaipata wapi? Huwezi kuipata mahali popote pale. So kwangu mimi naamini it's just matter of time. Itafikia hatua watafunga na hizi story zote zitaondoka. Msimu uliopita wakati Prince Dube amejiunga na Young Africans, kuna ndugu yangu mmoja nilikuwa nazungumza naye nikamwambia sasa hivi naelekea wana Yanga hawamwamini Prince Dube na haoni sababu ya kuwa naye, na wengine wanawishi angeondoka kwenye timu yao. Lakini trust me, kwenye hii michezo aliyocheza hajapata bao, lakini atakapoanza kufunga Dube atamaliza na goli zaidi ya 10. Aliniangalia akaniona kama vile mimi nimechanganyikiwa. Nikamwambia no, namzungumzia Dube ambaye mimi ninamfahamu. So kwangu mimi Dube ni mmoja kati ya washambuliaji bora tulionao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Hizi ups and down anazipitia binadamu yeyote. Kama performance sio nzuri kwa upande wa Young Africans, wa kulaumiwa sio Andy Boyeli wala Prince Dube. Wa kulaumiwa ni benchi la ufundi ambao wameshindwa kutengeneza wachezaji wakaja kuproduce performance nzuri ambayo inawavutia watu kwenye macho. Kama Pacome Zouzoua ataamka na siku mbaya, then Young automatically wanakuwa na siku mbaya. Hili sio kosa la Prince Dube, sio kosa la Andy Boyeli, Ni kosa la benchi la ufundi ambalo limeshindwa kuwatengeneza wachezaji wakawa na consistency kwenye viwango vyao, kwa sababu ingekuwa ni issue ya Andy Boyeli na Prince Dube peke yao, Young Africans ingecheza vizuri, ingeonekana wanatengeneza nafasi nyingi, Andy Boyeli na Prince Dube hawafungi. Lakini Young Africans inacheza vibaya, inapata matokeo. Na hawa washambuliaji ambao watu wanataka ku raise concern dhidi yao ndio hao hao wanaofunga. Kwa sababu kama amecheza Prince Dube dakika 70 akishindwa kufunga, akitoka, akiingia Andy Boyeli ambaye ni second choice kwenye mchezo husika, akifunga, ina maana huyu ameziba gap la nani? La Prince Dube, na ndio maana wakasajiliwa wawili. As a team wanafanya kazi kwa pamoja ili wafanikiwe kupata matokeo ya ushindi ambayo ataifanya Young Africans iendelee kuwa stable. So kama Andy Boyeli amefunga, tutakuja kumhukumu mchezaji mmoja mmoja, kwa nini Prince Dube hana magoli mengi? Hapo ndo tutamhukumu Prince Dube, lakini kwa maana ya kuisaidia timu, kila mmoja ameisaidia timu kwa wakati wake. The way ambavyo anaifanya timu inacheza anapokuwa uwanjani, hata kama asipofunga anatengeneza nafasi kwa watu wengine kufunga. Zile runs zake anazokuwa anazifanya uwanjani ndizo zinazotengeneza nafasi kwa wachezaji wengine kufunga. Kwa nini tusi appreciate kwa hichi anachokifanya cha kucontribute kwa wachezaji wengine kufunga, lakini tunalazimisha ni lazima yeye afunge? Yeye anakuwa marked, hapati nafasi ya kufunga, anayepata nafasi afunge. So kwangu mimi kama Yanga haichezi vizuri, then tunatafuta mtu wa kumlaumu kwa maana ya mchezaji, tunakosea. Kama Young Africans haichezi vizuri, wa kulaumiwa ni benchi la ufundi, na hata huo uhalali wa kulaumu benchi la ufundi hatujawa nao, kwa sababu benchi la ufundi ndio kwanza halijafikisha hata mwezi mmoja toka amekabidhiwa timu. Tunataka timu icheze vizuri kiasi gani au kwa staili zipi? Ukisema kuridhisha kuelekea kwa mashindano ya kimataifa, mimi nitakwambia hapana, lakini haigarantii kwamba Young Africans wanaenda kufanya vibaya, kwa sababu kuna siku za maandalizi na zile ni games ambazo zinakuja na motivation nyingine, malengo mengine, yani ni games zinazojitegemea. Usitarajie kwamba performance walionyesha Yanga jana dhidi ya KMC ndio performance atakayoenda kuionyesha dhidi ya FAR Rabat. Expect kitu cha tofauti kabisa. So kwangu mimi sina pressure na performance mbovu wanaoonyesha washambuliaji. Kinachotakiwa kuangaliwa ni Young Africans inapata matokeo. Ikiwa imepata matokeo, hatuna room ya kumlaumu mshambuliaji. Kama tutakuja kumlaumu kwa namba zake yeye mwenyewe, well and good, lakini based on the team hatuwezi kumlaumu kwa sababu timu inakuwa imefanya vizuri. So kwangu mimi, kwa sababu hawafanyi vizuri washambuliaji kwa kufunga kwenye nyakati ambazo mashabiki wanahitaji, haigarantii kwamba Young Africans itaenda kufanya vibaya atakapoenda kucheza na FAR Rabat.